Balozi Liberata Mulamula ni mbunge lakini pia ni waziri wa mambo ya nje mstaafu. Niseme kwa nafasi hiyo ndio kwa kweli tulikuwa karibu sana na Mheshimiwa Ndugulile na baba yake, baba mzazi wa Dr. Ndugulile. Tumeanza naye kazi siku wakati mmoja Foreign Affairs, Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo ni familia ambayo tumekuwa karibu kitaaluma, lakini pia nilipokuwa bungeni Mheshimiwa Dr. Ndugulile tulikuwa karibu kupeana mawazo tangu anaamua kuanza kampeni. Kwa hiyo alikuwa ananifuata ananiambia, "Mheshimiwa, kwa uzoefu wako naomba nipe mikakati nifanye nini." Kwa hiyo nikawa nampa ushauri, lakini pia nikamsaidia kwenye kampeni kwa nyuma nyuma, hasa kwa zile nchi ambazo nilikuwa bado nina ushawishi. Kwa kweli tumeumia, na poleni sote na poleni Watanzania wote, lakini kama bunge kwa kweli tumepoteza mtu mahiri sana. Na kama mnavyomjua Dr. Ndugulile alikuwa ni mtu mnyenyekevu lakini mwerevu sana. Pamoja na yote, hata alivyoteuliwa kwenye hii nafasi ya WHO kwa mkurugenzi wa Afrika, aliendelea na utani wake, na siku ya mwisho tunafunga bunge, tulikuwa wote kantini, nikamwambia, "Wewe umeukata." Nikamwambia, "Lakini usitusahau katika ufalme wako." Na akasema, "Mimi nimesema nikianza kwa kweli nitawainua Watanzania." Unajua nchi nyingine kwa mfano za Afrika Mashariki, amini Magharibi, wakipata nafasi kama hiyo wanaleta watu wao. Yeye akasema kwa kweli, kwa vile Watanzania kuna watu wenye taaluma ya juu, mimi nitawavuta wote. Kwa kweli Mungu mwenyewe tu, ni mapenzi ya Mungu, ameamua kumchukua, lakini ametuachia pengo kubwa sana. Mimi binafsi ndio maana hapa nilipo huwa nilikuwa nikuja kwenye msiba wa babake Mzee Ndugulile, ambapo ilikuwa ni muda mfupi baada ya yeye, wakati kura zinahesabiwa huko mzee akawa ametutoka. Kwa hiyo kwa kweli ni msiba mkubwa mzito sana, taifa limepoteza, Afrika imepoteza, lakini pia na ulimwengu ulipoteza. Maanake ulimwaminia sana katika kumteua kwenye hii nafasi, kumchagua katika hii nafasi. Muda maanake unajua ninachosema kwamba kabla hatujamaliza bunge tarehe 8 mwezi wa Novemba tulikuwa naye, tulikuwa tarehe 6 ile ndio ninasema tulikuwa kantini tunakula wote wakati tunamalizia bunge. Kwa hiyo wakati ule nimekwambia sasa, kwa mfano sasa hivi ni mwezi hata ulikuwa hujapita kama tangu tulipokuwa tumekutana, na wakati anaondoka tukiwa kwenye kantini akaambia, "Mama, naendelea na mapigano na mimi na maono pambanaji kuhakikisha kwamba ile ofisi ione tofauti kule ilikokuwa na nitakapoipeleka." Akasema maono yangu yataweza kubadilisha kabisa mtizamo wa ili shirika hasa kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo mimi nasema yote ni mapenzi ya Mungu. Wanasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini saa nyingine kama binadamu tunashindwa kukubali, lakini inabidi tukubali na tunasema ni kazi yake Mungu.
KM Online TV.